President Uhuru Kenyatta will be in Kisii County today to drum up support for his re-election after the Supreme Court nullified his August 8th win. This visit comes barely a month after the president and his deputy hosted a delegation of more than 15,000 people from Nyamira and Kisii counties. The leaders from the region pledged their support for Jubilee ahead of the repeat presidential election. Let's listen to what he had to tell the residents of Kisii.
Upande hii yetu, ukiangalia serikali yetu, mimi nikiongoza, Mheshimiwa Ruto akiwa deputy, ni waziri mwingine gani ambaye ako na nguvu baada ya mimi? Ni nani? Nani anasimamia usalama wa Kenya? Nani anasimamia elimu ya Kenya? Huyo ni Mkikuyu? Ni Mkalenjin? Ah, jameni, tusiambiane uongo hapa. Tusiambiane uongo, tuambiane ukweli. Kunaye mwingine? Si ni mtoto wenu wa hapa? Wakisii kweli wamefungiwa serikali yetu? Ukiangalia wale ambao wanasimamia pesa, Central Bank ya Kenya, chairman ni nani? Si ni Nyaoga? Ametoka wapi? Hapana, ametoka Kiambu. Hapana, si mnaambiwa ametoka Kiambu? Eh? Au ametoka Uasin Gishu? Si ni mtoto wenu? Jameni, mnaweza kusema kweli Wakisii wamefungiwa ndani ya serikali ya Jubilee? Mwaweza kweli kusema Wakisii wamefungiwa nje ya serikali ya Jubilee? Wenzetu, tutembee pamoja. Sisi haja yetu, Commissioner wa Prisons ambaye anasimamia magereza katika Kenya mzima anaitwaje? Kwao ni wapi? Kwao ni wapi? Si ni hapa? Au hapana? Kwao ni Nyeri. Hapana, ni Nyeri. Ama ni Baringo? Eh? Eh? CEO ambaye anasimamia ile mali yote ambaye inatengenezwa Kenya, ambaye anasimamia ile mali yote inatoka nje, kutuambia kama Wakenya wanaweza kuitumia ni nani? Si anaitwa Ongwae? Eh? Ama hiyo ni jina ya Kalenjin kutoka Nandi? Hapana. Si ni mtoto wenu? Jameni, tuambiane ukweli. Wakisii mmefungiwa nje ya serikali ya Jubilee? Si mko ndani? Si mko ndani? Wale wanatuambia ukweli. Wanatuambia ukweli jameni. Tutaongozwa samani na siasa za ukabila. Jameni, sisi tunawaomba, tukijua ya kwamba nyinyi ni watu wafanye biashara, nyinyi ni watu ambao mmesambaa kila kona ya Kenya. Uende Mandera kuna Mkisii huko akifanya biashara zake. Uende Kitale kuna Mkisii anafanya biashara zake. Uende pahali popote Wakisii wamejaa Nairobi, hawa ndio. Na ndipo tukasema hata seneta wetu ule tulinominate ambaye anaitwa Omanga kule Nairobi ni mtoto wa nani? Yaani kweli tulikosa Mkikuyu wa kunominate? Ah, jameni, jameni.